Good evening watazamaji na karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kwa miezi kadhaa sasa hivi familia ya Raila Amolo Odinga imekuja kujitenga na uongozi wa ODM. Kuna mikutano kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikifanywa na viongozi wa ODM, lakini familia ya Raila Amolo Odinga iko wapi? Ruth Odinga yuko wapi? Winnie Odinga yuko wapi? Raila Junior wako wapi? Mbona ghafla wamekuja kujitenga na uongozi wa uncle yao Oburu Odinga? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo yanazidi kuiandama familia ya Raila Amolo Odinga baada ya Oburu Odinga kuchukua usukani wa ODM, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kando na tofauti ambazo zinaendelea kushuhudiwa kati ya ODM na serikali ya UDA, sasa mambo yanazidi kuchemka kati ya familia ya Raila Amolo Odinga na uongozi ambao unaongozwa sasa hivi na huyu Oburu Oginga, kwa sababu Oburu Oginga, watazamaji wangu, yeye anaonekana kuongoza tofauti na vile ambavyo familia ya ODM inataka hiki chama kiweze kuongozwa. Unaona Winnie Odinga, watazamaji wangu, amekuwa akisupport sana timu ya Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na Edwin Sifuna, kwa sababu hata kile kipindi baada ya Edwin Sifuna kuondolewa kama katibu mkuu, katika ile press conference ambayo Edwin Sifuna aliita, Winnie Odinga alikuwa hapo. Ruth Odinga, watazamaji wangu, tumekuwa tukimuona vile ambavyo amekuwa akijiepusha na hizi mikutano za Oburu Oginga na hajakuwa akizungumzia sana kuhusiana na uongozi wa Oburu Oginga, kwa sababu anajua pale ndani ya familia wamekuja kutengwa, wamekuja kuondolewa katika uongozi wa ODM. Sio siri watazamaji wangu, hii misukosuko ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi ndani ya ODM ni kwa sababu wamekuja kusaliti familia ya Raila Amolo Odinga. Mbona hawataki kuwahusisha? Mbona hata hakuna nafasi zozote za ukubwa ambazo wameweza kupatiwa? Kwa sababu hata ukiangalia ile nafasi ambayo ilipatiwa Winnie Odinga ni nafasi ambayo ni ndogo. Mbona asipate angalau nafasi kubwa, angalau walinde ile legacy ya Baba Raila Amolo Odinga? Yaani watazamaji wangu, baada ya Baba Raila Amolo Odinga ambaye ndiye alikuwa party leader wa chama cha ODM, unaona vile ambavyo familia yake imekuja kutengwa, hakuna nafasi kubwa ambayo imekuja kupatiwa isipokuwa huyu Oburu Oginga. Lakini naye Oburu Oginga, watazamaji wangu, ni kama anaongozwa na tamaa za pressure ambayo anaipokea kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza kupitia kwa hii broad based government. Unaona vile ambavyo ODM sasa hivi imekuja kusambaratika. Laiti wangekaa pamoja kama familia ya Raila Amolo Odinga, wajue vile ambavyo wataongoza hii ODM. Lakini sasa hii ODM kuingia mikononi mwa viongozi kama kina Wanga, kina Junet na kina Oburu, ndio unaona inaendelea kudidimia. Na sasa badala ya hizi vuta na ni kuvuta ziendelee kuonyeshwana machoni mwa watu, ndio unaona familia ya Raila Amolo Odinga imekaa kwanza. Ruth Odinga, unaona Odinga Junior, Winnie Odinga sasa hivi wako wapi, ambao walikuwa wanajitokeza mara ya mwisho? Winnie Odinga, watazamaji wangu, kuonekana ni wakati walifanya ile convention meeting kule jijini Nairobi, ambako walikuwa wanafanya mageuzi, lakini cha kusajabisha hawakumguza Edwin Sifuna. So unaona watazamaji wangu, Winnie Odinga yeye anajua mahali ODM ya baba yake ipo, anajua mahali ambapo kuna future ya hiki chama cha ODM. Hapa kwa kina Oburu wanaongozwa na tamani, kama wanatolewa amri kule State House, wanaambiwa vile ambavyo wanafanya. Walianza na kuitisha power, sasa hivi wameachana na power, wanataka respect. Hamwezi mkataka respect ili hali mnaendelea kutenga familia ya Raila Amolo Odinga ambayo ndio chanzo ya hiki chama cha ODM. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa mmoja ya supporters wa Baba Raila Amolo Odinga, Gaucho. Mnamjua huyu ni supporter nambari 1 wa hii familia ya Raila Amolo Odinga, ni supporter nambari 1 wa ODM, na kuna ukweli ambao amekuja kuufichua. Mbona wanaitenga familia ya Raila Amolo Odinga alafu wanaanza kulia, wanasema ya kwamba wapatiwe heshima? Kwanza wapatie heshima ile familia ya Raila Amolo Odinga ambaye ndio mwanzilishi wa chama cha ODM. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu kutoka kwa Calvin Gaucho, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Niliona jana mkikuwa kwa press conference mkilia, mnasema oh, tunaweza toka tuwache William Ruto sasa, sisi kama hawatatuheshimu. My friend Wanyisu, wacha niwaambie mali mvua ilianza kunyeshea ODM na mukuona.
So nataka niwaambie, kwa sababu unajua mujiulizi kwa nini Raila Odinga alikuwa anapenda huyu Gaucho, alikuwa na shida na huyu Gaucho kwa nini? Sasa wacha niwaambie kwa nini Raila Odinga alikuwa ananipenda na alikuwa ananiamini, na kwa nini Raila Odinga bado alikuwa anapendanga watu hivi hivi, wale watu wamedharau. Ulikuwa unapata anapigia mama fulani ambaye anauza mahindi Marendera, anapigia mtu ambaye ako hivi hivi slippers zake ifanani pale insurance, anapigia mtu ambaye anauza omena ama kanywele huko Homa Bay ama Migori, anapigia Mkisii ambaye anauza miwa huko ama ndizi huko Nyaribari Chache ama Suneka ama Daraja Mbili. Ama kwa mnajua ni kwa nini Raila Odinga alikuwa anaishi kwa information na alijua watu wako na information ni watu wamedharauliwa, wale wako chini. Raila Odinga alikuwa good listener na Raila Odinga alikuwa anajua ukimwambia kitu alafu anakuambia tufanye hiyo kitu aje, watimu nango. Then unamwambia alafu anakuambia ongeza hii na hii ndio tufanye hivi. Huyo ndio Raila Odinga ambayo tulizika juzi. So wacha niwaambie mali hesabu mlianza kuharibu hata mkilia leo. Nataka niwaambie watu wetu kutoka kwa Ruto itakuwa ni shida tupu, na nyinyi ndio mmeleta hiyo kitu. Sasa hata mkipiga nduru. First thing, wakati Raila Odinga alikufa, mlianza propaganda, Winnie akisema Mombasa that hii mambo ya uhusiano yetu na William Ruto inataka sisi, hata mimi Winnie nikae, kwa sababu ule mtu amepewa saa zingine hata kuwa na capacity ya kunegotiate hiyo kitu vile baba yangu angemanage hii coalition. Nini mlifanya by that time ambayo mnapiga press conference leo? First mliweka bloggers wakaanza kutusi bloggers wa Jaluo na wa kabila zingine, wakaanza kutusi Winnie. Oh, Winnie hajaolewa, Winnie hajazaa, Winnie sijui nini, Winnie anakuanga na kiburi, Winnie ananga plan, Winnie sijui nini nini. Mkasema Winnie hajaolewa, kwanza aende aolewe. Mkasahau ya kwamba iko watu wameolewa na inyamoko wanatombwa nje. Unaona, na wameolewa. Sasa ile imefika kwa legacy kwa family ya Raila Odinga, mliweka strategy ya ku make sure family ya Raila Odinga imekuwa mbali na ODM.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza Gaucho ameelezea kwa kiundani kuhusiana na masaibu ambayo yanaendelea kushuhudiwa sasa hivi ndani ya chama cha ODM na vile ambavyo familia ya baba Raila Amolo Odinga the late imekuja kutengwa katika huu uongozi wa ODM. Ni kama maoni yao ama maamuzi yao hayazingatiwi, hayaonekani kuwa ya maana. Unaona vile ambavyo Oburu yeye anaongoza hii ODM kivyake, lakini mahali amefika hivi ni kama ameenda kugonga mwamba. Ukiona ameamua kusitisha negotiation za kufanya mazungumzo na broad based, kufanya mazungumzo na chama cha UDA, kuna mahali ameona aendelei vizuri. So watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Unaona kina Winnie Odinga wamepotea, kina Ruth Odinga wamepotea. Kwa mfano huu mkutano wa siku ya leo, mbona hawajaweza kuonekana kule Jamhuri Grounds jijini Nairobi, ambapo Oburu Odinga na viongozi wengine wote deputy party leaders walikuwa pale, mpaka wengine ex deputy party leaders kama kina Joho wamejitokeza kwenye huo mkutano. Je, familia ya Raila Amolo Odinga iko wapi? Kwa sababu hata hakuna familia ya Raila Amolo Odinga ambayo imejitokeza hapa isipokuwa tu huyu Oburu Oginga peke yake ambaye ni nduguye Raila Amolo Odinga, lakini wale wengine, sister yake Raila Amolo Odinga ambaye ni Ruth ako wapi? Mtoto wake Raila Odinga Junior ako wapi? Winnie Odinga wako wapi? Mbona ghafla na wao wamekuja kujiondoa, na walikuwa wanaoneshana interest ya kuendeleza ile spirit ya baba yao, kuendeleza hiki chama cha ODM chini ya uongozi wao? Na komea hapo watazamaji, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kuhusiana na hizi tofauti ambazo zinazidi kushuhudiwa ndani ya familia ya ODM. Unaona vile ambavyo kina Ruth, kina Winnie, kina Raila Junior wote hawaonekani sasa hivi kujiunga na hii timu ya ODM ambayo inaongozwa na Oburu Odinga. Unaweza kuona shida inaweza kuwa ni nini na ni lipi ambalo suluhisho ili kuhakikisha kwamba wamerudisha ule uhusiano wao kwa familia ya Raila Amolo Odinga, kwa sababu kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi, vile ambavyo Oburu anaendelea kuongoza kukimbia ndani ya broad based government, ndio anaendelea kujiondoa kwa familia ya Raila Amolo Odinga. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msinde mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamu.